Tunaitwa majenzi lakini wajui sumu wanatupandisha wao bro. Lakini walikuwa ni kitendo tu cha kuongea na kumaliza na kuchunguza, lakini wametufanyia hivyo. Unategemea jamii inaonaje? Tuna serikali? Hatuna serikali. Tungekuwa tuna serikali mambo kama yasingekuwa yanatokea. Kwa majina naitwa Salimu Haji Chambega, ni mzaliwa Arusha, ila nyumbani kabisa ni Tanga. Ni msiba ndugu yetu ulitokea pale kijiweni, tukasema tushirikiane kwa umoja tuende tukamzike braza yetu, lakini kwa bahati mbaya tukapotea njia, na alikuwa anaendesha pikipiki naye alikuwa hajui, tukajikuta tuko hifadhini Ngorongoro. Tulivofika pale tukageuza pikipiki tukarudi kistaarabu kwa majamaa, tukaambia bana, tumekosea jamani njia, tulikuwa tunaelekea Babati msibani. Jamaa akatuambia kwa nini msiulize? Tukaambia hatujajua. Akasema sasa hata kama mjajua, lakini pikipiki hapa, alafu tujue tunafanyaje. Tukapaki pikipiki pembeni, wakaanza na swala la faini, kwa kila mmoja atatoa faini 118,000. Tukaambia sawa, ngoja tuwapigie mabraza kuhusiana na swala la faini, haina shida kwa sababu tumekosea, sawa. Lakini mmoja ndo hapo akaanza, toeni simu zenu, wekeni chini hapo, kisha malize, wekeni miguu juu. Akachukua maji, ndoo ya maji, wakaanza kutumwagia kwenye makalio na kutuchapa fimbo moja moja. Tumetweka juu pale, tumechoka mikono. Ndugu wangu Sefu marehemu akashindwa zoezi la kwanza, akatolewa, akavulishwa nguo, akabakishwa na boksa. Na mimi ndipo na mimi nikashindwa zoezi, nikavuliwa nguo, tukabaki na boksa. Ndo tukaambiwa tukalale kwenye majani pale, wametusimamia wanatuviringisha kwenye majani yanayowasha. Tukawa tumechoka, hatuna cha kufanya, tunawalilia brother, tusameheni brother, tumekosea, tusameheni, tujui tulikokuwa tunaenda. Asema haifai, anafaa kabisa kutuambia napiga mabuti, sogeni huko kwenye majani. Tukaona ina budi, ngoja tufanye kama wanavyotaka ili warizike, lengo lao litimie. Tafanyaje? Ndo walivyoona sasa hali yetu imezidi kuwa mbaya, wakatutoa pale na kutuweka pembeni na kutuambia tuvae nguo haraka haraka. Ndugu yetu mwingine Abdalla naye alivyoenda kulazwa kwenye majani akashindwa, akaambia bana brother, mimi majani siwezi lalia kwa sababu yanachoma sana, bora mniue kuliko mnilaze kwenye majani haya. Mimi na ndugu yangu Sefu tukaa tuko taabani, tumekaa tuelewi tunafanyaje. Tumebaki tu mwili kama mwili umepata shoti, kujikuna hatuwezi, ni tumekaa tu. Ndio majamaa watuambia vaeni viatu vyenu haraka haraka ili muweze kuondoka. Ndo akamwita yule Abdalla, chukua funguo pikipiki, tunajua kuendesha ndio, pakia na rafiki zako ondokeni hapa chapo. Abdalla hali yake ilikuwa ni nzuri kidogo, lakini ndio hivyo, naye alikuwa hakulazwa kwenye ile majani sana, maana alipolala na mgongo kidogo ndo jamaa wakamwambia njoo. Sisi na Matejo tukale zetu ziko chini, tunashindwa kupumua, makamasi yanatutoka, koromeo limebana, hata kupumua tunashindwa, mate ya miziki. Ndo mmoja wa askari akakimbia akaenda kuleta Fanta Orange. Tunajaribu kumpa Matejo, Matejo hata kumeza hawezi. Mimi ndo nikawa kama vile nimejikaza, nikabidi niiname nichukue ile Fanta Orange ninywe kidogo. Nilimimina kidogo, nilivyo mbona ipande, nikafunga tu nikaweka hapo chini. Nikamwambia Abdalla, mshike Matejo tuondoke, hii sehemu tunakufa majamaa. Wameshatuona tunaelekea kufa, hapa tutopona. Tukachukua simu, ndo mmoja hapo akasema tunaombeni kwanza faini yetu. Nikamwambia faini yenu brother mnapewa watu wapi? Ndo nikachukua simu nikampigia ndugu yangu Sharo karibu, maana alishamwambia shika simu, muda wote tatizo likitokea nitakupigia. Nikamtaarifu bwana, sisi tumepotea njia huku Ngorongoro na majamaa ameshatupa zoezi hapa, hali yetu ni ngumu, mfanyeni namna mje huku, maana sasa ni kama tutapona kwa hivyo tuelewe. Ndio nikakata simu nikampa Abdalla, nikamwambia Abdalla shika simu, atakayepokea ongea naye, maana nishapa taarifa. Abdalla ndo akaeka simu zote mfukoni. Jamaa akageuza ile pikipiki wakaingizwa huku uani, wakatupakia. Mimi nikamng'ang'ania Matejo, maana alikuwa Matejo anafaa kuruka, yani hataki kukaa kwenye pikipiki. Ndio mimi nikamng'ang'ania naye Abdalla tumboni. Ndio tulivyotoka tu pale getini, majamaa hivyo ametusukuma tumedondoka getini.
Bahati nzuri kulikuwa kuna vijana wa Samaria Wema, nimewaomba kweli, mabraza tusaidieni, maana hata kuongea ilikuwa nashindwa, lakini ilikuwa tunafaa tu kunyoosha mkono. Abdalla naye namwambia nipeleke hospitali kwa sababu nilishazidiwa, kwa maana muda ule tulivyodondoka na Toyo, Matejo alishafariki. Na ndio maana nilikuwa namlilia Abdalla, naomba nisaidie nipeleke hospitali, mtoto wangu ananitegemea mimi mwenyewe, naomba nipeleke tu hospitali nipate hata nafuu. Abdalla ameshinda kunisaidia, anambia siwezi mwacha Matejo. Ndio yule jamaa kweli akaenda akachukua bajaji, akachukua na mandazi na Fanta Orange kaleta, kashindwa atakula. Majamaa wengine wakaongezeka, wakawapa nguvu, akampakia Matejo. Wakati huo Matejo ameshafariki. Maana mimi Matejo nimekaa kwenye bajaji nimemlalia hivi, hata kupumua hawezi, kufurukuta ameacha. Mimi ndo muda huo nilikuwa tu nimekaa nimening'iniza kichwa chini, viatu nimevua, kila kitu nimevua. Ili naona maana mwili unaona kama vile umebana kote. Tukio lote zima linavyoendelea mpaka nifikishwa hospitali, kiukweli mimi nashukuru sana wale madokta wamenipambania. Mungu atawalipa, mimi sina cha kuwalipa. Nashukuru sana mpaka sasa hivi napumua, wamenipambania kweli. Lakini kitendo hichi, si ni binadamu, majamaa wamethamini wanyama kuliko binadamu. Tumekosea sawa, tupeleke basi kwenye vyombo vya sheria. Kwani hivi vituo vya polisi vimewekwa kwa ajili ya wanyama au binadamu bro? Vimewekwa kwa ajili ya binadamu, lakini sasa hivi vituo vya polisi vinathaminika kuliko si binadamu. Tungechukuliwa pale, tungeenda kuhojiwa vizuri, uchunguzi ungefanyika, hayo yote yasingetokea. Oh bro, hii kitu imetuumiza sana, imetuumiza sana na bado inazidi kutupa tu machungu si vijana. Kwa hiyo tunaomba bana serikali, kwa hili kwa kweli mtatusamee sisi kutupooza, si mtatupozaje. Tumeumia sana, ndugu yetu Matejo, mfanyakazi mwenzetu, mpambanaji mwenzetu, jamaangu sana, tulikuwa tunafanya naye kazi pale Disemba, jamaangu sana. Kwa ndio hivyo bwana brother, sina ya kuongea. Walivyotusimamisha alitusearch kwenye begi. Kwenye begi mmebeba nini? Tukamwambia hatujabeba kitu bro, si tuko vizuri, tunajiamini, hatujabeba haramu chochote, hakubeba chochote. Kwa hiyo tulikuwa wote tunajiamini, tumetoa kila kitu tukawaonyesha, wakaona majamaa hawana kitu, wakaona tuwape tu adhabu iwezekane, adhabu tu ya chini chini ya kupita, haina shida. Lakini ndio hivyo imeshatokea, shampoteza kijana wetu mmoja. Askari hao wote waliofanya hicho kitendo nawajua, wale askari walikuwa kwa watatu, na mimi niliwabaini mmoja alikuwa amevaa nguo za askari wa polisi, kwa maana jezi ilikuwa imeandikwa jina kabisa hapa, na hao wengine wawili wamevaa nguo hizo hizo za hifadhini ambao najua ni wao ni askari wa hifadhi wa Ngorongoro. Na hata kuna kijana mmoja alikuwa anashuhudia ile tukio mwanzo hadi mwisho mpaka tunaondoka. Anao kijana hata neno hakutia, yetu alikuwa yuko busy anafua basi. Yaani yale majani kwa sehemu za kawaida kawaida hivi hazioti, ila sehemu kama zile ndio yalikuwa yanaota na alikuwa ni marefu sana. Kwa maana yani mpaka kufikia kifo cha Matejo, Matejo tulikuwa tunasukumiwa wote kwenye yale majani marefu, tunafaa kuambiwa tunapigwa mabuti. Jamaa mpaka anamshika viatu anamwambia bro, tusameheni bro, tumekosea, tusameheni, lakini bro haelewi. Ndio mwingine askari mwingine huyu naye mweusi amenyoa panki, naye ndo akamchukua Abdalla akampeleka kule. Lakini mtu ambaye alikuwa na machungu sana ni huyu jamaa mfupi, alikuwa amekula maski ya kijeshi. Huyu jamaa alikuwa na hasira sana na sisi, na hasira sana. Na hata huyu mwingine alikula nguo za kiaskari, huyu jamaa alimuomba msamaha akashindwa kunielewa kabisa. Kaniambia dogo, nitakupiga butu, dondokea huko dogo, sogea huko. Kabidi sina namna bro, turudi tu kwenye majani tufanye kama anavyotaka tuone. Mtoto wangu ana mwaka ni mdogo na kike anaitwa Warda, na ni mtoto ambaye ananitegemea. Niliwaambia kabisa, naomba nisaidieni, niweze hata kuwa angalau hai niweze nikamuone mtoto wangu mara ya mwisho, lakini majamaa hajanielewa.
Umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata.
Martini inaniumiza, nani atasimama ili aseme haya aliyowatumbua mzee Magufuli? Leo Tigorini umewarudisha akina Anjera Kiziga mafisadi, ila leo hao ndio wanakushauri. Enyi sisi timu ya mtandao nawaambia, ole wenu, hukumu inakuja. Samia, Kikwete, Abduli wahusika, damu hizo tweni zinawalilia. Furaha yenu ya dakika moja mbele itageuka uchungu milele. Umeanguka, umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata. Yesu alisema wazi kwamba hii ni saa ya shetani na mapepo. Fikiria kwamba ukweli ukiongea, kesi ya uhaini na kuhusu Mbarikiwa mpaka sasa mafichoni, hatari zinamwandama Gwajima naye mashakani, kuwindwa kila mara ili apotezwe polepole na Mdude ndugu zetu, hata leo matumaini hatuna. Serikali yote ipo kimya jamani, halafu mnataka turiziane leo. Umeanguka, umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata.
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama. Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko. Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama. Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Mimi kama mjumbe wa Mungu, Mchungaji Yoram Changala, nasimama kwa zamu yangu, nahoji, nakemea na kuonya. Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Umechukua mamlaka kwa hofu na giza, sauti za watu kazinyamazisha kwa nguvu, waliopinga wakapotea kimya kimya. Haki ikazikwa chini ya kivuli cha utawala. Umeteka, umefunga, wengine umeua, na wengine umewasingizia uhaini.
Lakini mbingu zinaona yote uliyofanya. Hukumu haichelewi, iko njiani.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata. Mtumishi Martini naniumiza, nani atasimama ili aseme haya aliyowatumbua mzee Magufuli? Leo Tigorini umewarudisha akina Anjera Kiziga mafisadi, ila leo hao ndio wanakushauri. Enyi sisi timu ya mtandao nawaambia, ole wenu, hukumu inakuja. Samia, Kikwete, Abduli wahusika, damu hizo sweni zinawalilia. Furaha yenu ya dakika moja mbele itageuka uchungu milele. Umeanguka, umeanguka, e Babeli uliye mkuu, makufuru yako yamepanda juu, ghadhabu inafurika. Umejifanya Mungu mtu, maonyo hutakisikiliza. Kiti chako damu kimejaa, Mungu naye amekukata. Yesu alisema wazi kwamba hii ni saa ya shetani na mapepo. Fikiria kwamba ukweli ukiongea, kesi ya uhaini inakuhusu. Mbarikiwa mpaka sasa mafichoni, hatari zinamwandama. Gwajima naye mashakani, kuwindwa kila mara ili apotezwe. Polepole na Mdude ndugu zetu, hata leo matumaini hatuna. Serikali yote ipo kimya jamani, halafu mnataka turidhiane leo.